Kwa kazi gani ambayo unaweza ukaifanya hapa kijijini?
Shoga yangu, tukae kwanza kidogo.
Ni kweli shoga, maana hata nishachoka kusimama mimi.
Haujataka. Ukitaka kazi zipo nyingi tu za kufanya.
Kama zipi shoga yako?
Huko mashambani kuna kazi kibao za kufanya. Tatizo lako shoga yangu, unapenda sana mtereko. Ganda la ndizi kuteleza.
He, wewe nawe, hebu tuachane na hizo habari. Twende tukachote maji, tusije tukachelewa bure.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Pole na kazi.
Nashukuru mke wangu.
Naona ndo narudi sasa hivi.
Ndiyo mke wangu. Afu leo nimechoka sana. Maana sehemu tupata kibarua leo, yani ni mbali hatari.
Unajua mume wangu, haya yote tunayoyapitia kuna wakati atakuja kuisha tu, kwa sababu Mungu hawezi kutuacha kabisa katika haya yote tunayoyapitia.
Nashukuru sana mke wangu. Mara nyingi sana umekuwa unipa maneno mazuri ya kunitia moyo, ya kunipa faraja. Hakika najivunia kupata mke mzuri kama wewe.
Sawa mume wangu, najua una njaa sana. Kuja nikuandalie chakula.
Da, kama unajua vile. Fanya chap chap, unajua maana njaa hapa mke wangu.
Jamani, kila kukicha maisha yanazidi kuwa magumu hapa kijijini, au nyewe mnaoneje rafiki zangu?
Kweli kabisa, hata misha sasa hivi za kufanya zimepungua.
Jamani, mimi nina wazo.
Ndiyo Chafu, wazo gani?
Jamani, mnaonaje twende kwa mganga?
Kwa mganga? Ndiyo. Jamani, kwa nini twende kwa mganga?
Tunaenda kupiga ndagu tuondokane na haya maisha. Tabiri, Amiri, maisha mnayafurahia?
Hapana, hilo wazo lako sijaliafiki.
Hapana marafiki zangu, mimi nilikuwa naona tuingie kwenye kijiji cha pili. Kule nasikia kuna kazi nyingi mpaka watu wanazikimbia. Au nyewe mnaoneje rafiki zangu?
Hilo ndo wazo sasa. Hiyo imekaa poa sana.
Cha msingi tuandae mazingira na tupate connection na watu wa kule.
Hilo limekwisha.
Hivi mwanangu, mbona siku hizi haonekani mwanangu, hatuonani kabisa hapa mjini mwanangu, umepotea.
Da, wewe yetu mwanangu. Mambo ni mengi, muda ni mchache mzee.
Ah, kweli kabisa ise. Harakati vipi lakini? Nipe mchongo mwanangu.
Da, mwanangu, sasa unataka mchongo gani wakati una chombo umepaki hapa mzee? Naingiza tu maokoto muda wote mzee.
Eh, mwanangu.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza mwanangu.
Una maana gani ndugu yangu?
I say. Hii pikipiki mwanangu yani. Kila siku service usiangalie hivi mwanangu. Leo imeharibika hiki, kesho hiki, hapo tena bosi mwenyewe anataka hesabu I say. Kwa yani du, wewe acha tu mwanangu ya.
Da, mwanangu si michezo yetu mwanangu ni ngumu kidogo. Yaani leo tupo shambani, kesho kwenye zege, mara kubebelea tofali. Kama utaweza mwanangu, ni wewe mwanangu.
I say, mimi niko tayari mwanangu. Kuliko kila siku si gharama mwanangu ambazo hazina faida. Sisi tunachotaka mwanangu tonge mdomoni mwanangu. Kwa ududu.
Bwana yo huzuni na bako nayo, kwa hiyo ningepata mesha hata kucheki.
Au sio? Haina noma mwanangu.
Mpe haisha negi mwanangu.
Haina ni shida mwanangu. Sisahau mwanangu.
Huwa noma mwanangu.
Odi rafiki yangu. Odi.
Karibu.
Asante. Karibu. Asante shoga.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Asante shoga.
Karibu ndani.
Asante.
Unakataa kuingia ndani?
Hapana Tungekaa tu hapa panatosha.
jamani. Haya.
Haya.
Toka ndako.
Haya, asante.
Hey, niambie.
Si bado. Habari za Ni nzuri, mnaendeleaje?
Salama tu za nyumbani. Tunaendelea mzuri.
Hajambo mtoto.
Hajambo.
Shemeji yangu vipi?
Hajambo pia.
Nipe habari.
Tangu siku ile nikaona kimya, huyu mtu akaondoka nini?
Hapana shoga yangu, mimi nipo. Taenda wapi?
Haya bwana, si tupo. Asante.
Oshem vipi?
Safi, habari shem.
Safi, habari ya nyumbani?
Salama za kazi.
Fresh, unaendeleaje?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Karibu pupo.
Asante shemeji.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Tangu niambie.
Safi.
Habari hapa nyumbani?
Nzuri za huko tu.
Ah, fresh kabisa, nashukuru Mungu. Tumerudi wazima. Vitu kama hivyo yani.
Karibu.
Shakaribia.
Shoga yangu mimi ngoja nitoke.
Mbona mapema?
Hapana rafiki yangu, nishakuja muda mrefu.
Jamani.
Haya, natakia siku njema.
Wewe Mbona kimbia?
Siku njema. Hapana, nishakuja muda mrefu.
Umekula?
Nishakula shem.
Ah, utani huo.
Nishakula kabisa.
Haya, karibu wasalimie nyumbani.
Shemeji yangu.
Asante.
Asante.
Mke wangu. Habari za hapa mke wangu?
Salama tu. Pole kwa mahangaiko ya siku nzima.
Asante mke wangu. Sasa hapa na kipesa kidogo hapa itabidi tusaidie siku mbili tatu. Hii nyingine utaweka kule tunaweka kwenye akiba yetu. Alafu nyingine matumizi ya siku ya leo ndani hapa. Sinafu wewe anasumbua sumbua, pika pika haraka haraka sababu njaa zimeuma. Sio mke wangu?
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Odi. Karibu.
Asante.
Ah. Vipi jamaa?
Sina haja na salamu yako. Hiyo vipi kama ni tamu, naenda kanywe chai. Hapa nimekuja na mambo mawili tu. Moja, toa vitu vyako ndani nifunge nyumba yangu, au unilipe hela yangu ya miezi mitatu yote ninayokudai.
Samahani sana jamaa wangu. Sio kwamba mimi napenda hii hali ambayo imenikuta sasa hivi. Sema tu mambo ni magumu. Ila naomba shika kiasi nilicho nacho. Hela nyingine nitakutafutia baada ya siku mbili tatu uje uchukue ndugu yangu.
Nakupa siku 2 tu, hiyo nyingine iliyobaki huo umekamilisha.
Sawa jamaa wangu, haina shaka, najitahidi. Ee Mungu wangu, muumba wa mbingu na nchi, najua unaniona, najua unanisikia. Ikikupendeza Mungu wangu, nibariki na mimi niwe na vyangu, niepukane na vya walimwengu.